Salama kwema?
Kwa hiyo unaniambia ndugu yangu.
Yaani dada yangu bwana, kiukweli katika siku ambayo nimechukia leo.
Kijasho mguu. Nini tena kilichokushtua ndugu yangu na kuchofanya ukasirike wewe hivyo?
Hivi dada yangu, ina maana mimi familia ilivyoniteua kusimamia mali za marehemu kaka, wewe hukupenda, si ndio?
Ha?
Maneno gani ambayo ulikuja kumwambia mke wangu pale nyumbani?
Hivi mke wako ana akili kweli?
Yaani umekuja umemtukana, umetukana maneno, umeongea maneno mengi sana. Yote ya nini hayo?
Ha! Nimemtukana wifi? Jamani kakaangu akili zako haziko sawa jamani na huyo mke wako.
Kwa hiyo mimi akili zangu haziko sawa, si ndio?
Kakaangu umerogwa sio bure.
Mimi nimerogwa.
Mimi nimemtukana wifi?
Sasa mimi nisikize.
Nimekuja nimeongea na wifi kistaarabu.
Mimi naondoka. Umeelewa? Mimi naondoka. Lakini sitaki unifuatilie.
He?
Sitaki unifuatilie katika maisha yangu.
Wewe nisikilize, wewe ni ndugu yangu, unachokifanya mimi sipendezi nacho.
Umeelewa vizuri? Sasa mimi sitaki ndugu na wewe. Ina maana familia ilivyoniteua mimi kusimamia mali za marehemu, wewe imekuma sana, si ndio?
Nakwambiaje kaka, vyote unavyotaka sawa. Lakini mimi sipendezi unapotaka kumuozesha Kibuna. Mwache mtoto asome na zile mali wewe sio zako, ni za kaka.
Sasa wewe inakuuma nini?
Acha niume, mimi ni shangazi na wewe ni ndugu zangu.
Kuanzia leo sitaki ukanyage kwangu. Sitaki ukanyage kwangu.
Nakuja kwa sababu ni kwa kaka yangu sio kwako. Tafuta kwako, sitakuja kwako.
Haina shida.
Pale mimi nitakuja kwa sababu ni kwa marehemu kaka yangu na wanangu wako pale.
Haina shida. Haina shida.
Una akili wewe, umerogwa na mke wako wewe.
Haina shida.
Huyu kaka yangu akili hana yule. Na yule mwanamke mwanga. Namjua kusema mwanamke mwanga, mshenzi atanitambua yule mwanamke. Huyu kaka yangu vipi huyu? Endelea kuuzi hapa. Mshenzi sana.
We Kibona we. Kibona. We Kibona we.
Aya, asubuhi asubuhi kwa watu vipi?
Shikamoo.
Shikamoo. Koma wewe. Leo hatujapika chai. Unakuja hapa unamweza Kibona, Kibona, kumbe unataka chai. Leo hatujapika chai. Alafu wewe usikute ndo unamfundisha bangi, kuvuta bangi wewe. Muone kwanza alivyokuwa mchafu, kama vile anakaa jalalani.
Ii, dadangu, mimi sio chokolaa. Je, haya maneno unayoongea akisikia mama? Akisikia mama itakuwaje? Mimi nategemea unajua mimi kichwa cha familia unaponiona hapa.
Hayupo, nishakwambia. Kichwa cha familia wewe. Mchafu kama nini? Hebu toka basi je nikatapika. Toka. Muone minywele ile. Kama chizi. Chai hamna leo baba. Kiona na minguo yake. Kichafu. Minywele hiyo. Kama vile chizi.
Kwa hapa sasa hivi unaelekea nyumbani au unarudi tena kuzimua?
Yaani hapa. Yaani hizi pombe nilizolewa za juzi. Za jana na za leo si nitalewa lini.
Za juzi hizo. Do.
Unaona hizi pombe za juzi. Sasa sijui za leo na za jana na za kesho nitalewa lini.
Bwana. Sasa bwana, mimi nilikuwa nina shida. Na shida yangu kuna kiwanja pale nilikuwa nataka nikiuze. Kwa hiyo baadaye uje ukiangalia. Sasa sijajua utapata mteja au?
Mimi niko kama dalali. Mimi nisikose mteja mimi. Mimi msanii mkubwa wa dunia.
Aya.
Yaani kichekesha tu kidogo tu wateja hapa, mama wateja hao napata hela.
Sawa. Sawa bwana wewe. Sasa bwana wewe. Bwana usilewe sana bwana.
Si leo, leo basi leo. Si kwa ajili ya hela. Tupige hela kwanza tukulewa baadaye.
Haya. Usilewe sana.
Si leo mimi.
Haya.
Haya.
Baadaye basi.
Baadaye.
Haya.
Haya, mimi naondoka.
Haya.
Unajua mama mdogo ana tabia mbaya sana. Ana tabia mbaya sana. Yaani hata baba yako mdogo yule naamini nikachukua kwa yule yule mama mdogo.
Wewe acha blaza Twiga. Ana roho mbaya sana. Yaani yule nilimshikaga tu. Sikimfanya chochote, nilimshika lakini kilichonikuta.
Da, aisee. Juzi nilikuja hapo alivyonitia maneno mengi, nilikuja kukuulizia mwanangu. Da. Alo mpaka najuta.
Kumbe ulikuja?
Da.
Hakuniambia kabisa yani mimi.
Da, ndio hivyo mwanangu, mwana mdogo yule jao. Yule jao yule. Yule mtoboi.
Yaani mimi hata simpendi yule mama mdogo yule. Ana roho mbaya hatari yani.
Vipi yale mahindi yale? Tunaenda kuvuna lini?
Hey. Kwa hiyo hichi ndio kijiwe cha kuvutia bangi, si ndio? Hii ndio sehemu ya kuvutia bangi. Wewe, ba mdogo wako akirudi namwambia yote. Na wewe mchafu kuoga. Kila siku unakuja kwenye majumba ya watu. Nikifumba nikifumbua utoke. Ina maana sehemu zote hujaziona mpaka ulete hapa kunguni. Nikifumba na kufumbua nisikuone hapo. Toka. Toka! Wewe changamka utoke, wewe usikie au? Na wewe muda wote unafagia tu.
Fagia haraka ufanye kazi zingine bwana.
Bwana mimi nataka unizalie bwana.
Sasa mimi nikuzalie wewe si umeoa jamani, mke wako ana shida gani mpaka mnashindwa
Yule azai kila nikijaribu. Ola.
Mmepima?
Yule ndio mwenye matatizo nakwambia. Unafikiri? Oh, sio ana shida gani nakwambia.
Hospitali kupima mpaka ukagua.
Hey, yaani siku za mwizi ni 40. Ha, mnafanyaje hapa?
Mwambie sasa, yani sasa mbona unakaa kimya?
Wewe kwani hujui kwamba wewe ni mume wa mtu?
Ndio mimi mwenyewe nashangaa. Wewe hujui kama yani na ndevu hizi mimi ni Basi taratibu basi.
Wewe nakuuliza.
Nini unataka?
Yaani wewe usiniambia unanijua, yani wewe unanijua vizuri unafanya nini hapa? Kwa kumbe kila siku unaniambia masuala yako ya kwenda shambani, kumbe unakuja kufanya ujinga wako.
Basi acha nijielezee.
Nakuuliza wewe, unamuuliza huyu ndo naye kuuliza maswali au?
Nisikize basi.
Nikusikiliza nini? Ndio ujinga unaofanya, si ndio? Unakosa nini kwangu nakuuliza? Na wewe njoo hapa. Njoo pumbavu. Wewe simama.
Ngoja basi mke wangu. Ngoja basi mimi.
Ndio ujinga gani mnaofanya hapa?
Hapa tulikuwa tufanye ujinga. Niachie kwanza, nashindwa kupumua.
Unaacha mimi haini usu. Haini usu. Ndio mnafanya nini hapa kuuliza?
Basi ngoja nijielezee.
Wewe, wewe hajakwambia. Nakwambiaje? Subiri, haijaisha.
Kwa hiyo jambo unaniambia lakini la kweli Mwadawa. Unaweka kabisa mimba ni ya ndugu yangu Mwadawa.
Mimba ni ya kwake ndio. Ndio maana nimekufuata wewe nimekwambia.
Maana nyie nao nyie. Ni wa ndugu yangu kabisa, una hakika hiyo swala?
Nina uhakika, na kilichonifanya mimi nishindwe kwenda kwake moja kwa moja kumwambia, kuna siku mke wake alitufuma sehemu, yeye akawa amenikataa, ameniambia mimi anijui.
Anakataa kati na mimba yake? Anakataje sakati mtu na kiumbe chake ile mwanamke amekaa pale kuzaa zai, mgumba anafanya kazi ya kunenepa tu muda wote pale. Wewe mwana umefika tu dakika ngapi umeshika na mimba yako? Sasa nisikize, jambo umelifikisha mahala pake. Sawa? Na wewe unapojitambua umekuja kuniambia mimi, maana ungeambia watu wengine hapa kijijini angekuwa maneno mengi. Bwana niambia mimi ndugu yake. Sasa nisikilize, mimi umshaenda kumwaga pale pale kwao. Yaani ugali nda kumimina pale pale na mboga naondoka nazo. Si unanielewa ndugu yangu? Nasubiri kaka huyu hapa, mke wake yule pale. Nafika na ubwaga lenu lote. Mwa! Mwadawa na mimba yako. Hiyo mwanamke ajua atakasirika, atanuna, atapaniki paniki pale, atachukua vilago vyake ataondoka. Mwali akiondoka yule pale, anavoishia mguu wake, mimi Mwadawa unaingia wewe pale. Unaelewa?
Sasa ukienda moja kwa moja ukamwambia hizo taarifa mbele ya mke wake, mimi mke wake si atanifuata, atanipiga.
Yule akupige, nitamvunja mimi yule. Yule mimi nitampiga, akuone wewe huyo huyo. Ananiogopa mimi hatari. Ananijua. Nikimkaba hapa namuua mimi yule. Yule mwacha fukuzwa aondoke, wewe mwanadamu ataka ukakae pale. Ule watoto marehemu kakaangu, watu wanateseka, ile mwanamke nalo mbaya. Watoto walipenda hata kidogo lile. Sio, umenielewa? Ile taarifa unanigia mimi, unajua taarifa hii nzuri sana mimi kwangu. Hapa nina furaha. Leo nita na amani leo Mwadawa mimi wewe. Umeja kunifurahisha mwali wewe. Sawa? Basi usikae unanununa, mtoto ataribika tumboni huko, mtoto hataki stress, umesikia? Mtoto hataki mawazo mawazo, wewe na mawazo mawazo hapa na pale hataki. Wewe kuwa na amani. Umesikia Mwadawa?
Sawa.
Usikae kwa huzuni, kama una shida yoyote njoo niambie. Mimi nilishaenda kulimimina. Na kwa vipi siku hizi? Wewe unakaa pale unalia tumbo lako. Mimi ni shangazi, nishakuwa shangazi tena huko. Ndugu yangu kaniletea mtoto. Sika kiume hako, sika kike. Yaani kuwa na amani wifi yangu sawa. Wewe ndo wifi yule mchezi mimi simtaki. Mwanamke liko hivi hivi. Anamaliza ugali tu pale. Kaka kesho kwa mashambani mtoto analima, yeye anafanya kazi ya kula tu. Kuzali zai. Sije kumwakia udongo wala ndimu yule.